Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili
Ndugu mpendwa mtazamaji wa The Judges Media, kwa majina naitwa Stefano Renatus Kiswaga. Leo nimebahatika kukutana na mama. Mama, naomba jitambulishe.
Kwa jina naitwa Angela Dickson Mfinanga, natokea mtaa wa King'ongo, maeneo ya Kwakomba, kata ya Saranga, jimbo la Kibamba.
Kitu gani kimekusukuma kuhudhuria katika mikutano kama hii hapa ya kichama?
Kwanza kilichonisukuma cha kwanza kabisa, mimi ni shabiki wa Magufuli, hilo la kwanza kabisa. Lakini la pili, mimi ni mwanachama wa CCM. Lakini pia sera za chama cha CCM zinanifurahisha na chama kinavyokwenda na mwenendo wa chama kwa sasa hivi unakwenda vizuri sana.
Ni kitu gani ambacho ungependa mgombea au sera gani ambayo sana sana imekusukuma wewe kufagilia sana hiki chama?
Kwanza, Chama cha Mapinduzi hakibagui, hakina ubaguzi wa siasa kwamba yani wakipata ushindi maana yake kwamba watawahudumia wananchi wote kwa ujumla. Pia viongozi wetu ambao kwa sasa hivi wanagombea, tunatamani kabisa, tunaamini kwamba wao ndio watakao kuja kutukomboa kwenye matatizo ambayo sisi sasa hivi tunayo.
Wewe ni mjumbe wa chama?
Hapana, mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa, lakini ni mshabiki wa Chama cha Mapinduzi. Asante. Kwanza ninajua Magufuli atashinda, lakini tunataka ushindi wa kishindo. Pia namuombea diwani ambaye ni ndugu Edward Laizer, diwani wa kata hii ya Saranga. Kwa maendeleo ya Saranga tunahitaji diwani Laizer. Namuombea kura zote za ndio. Hatuhitaji kura za kubabaisha, tunahitaji kura nyingi. Tatu, namuombea mgombea wa ubunge ndugu Isa Mtemvu. Pia naye tunahitaji kura nyingi kwa sababu tunahitaji maendeleo kwenye kata hii ya Saranga na jimbo letu la Kibamba kwa ujumla.
Nashukuru sana mamangu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Usiache kuitazama The Judges Media.
Asante sana. Asante sana. Na nitakuwa shabiki wenu.
Shikamoo.
Marhaba, salama baba.
Salama. Naomba uambie Watanzania kwa majina naitwa nani na wewe ni nani katika chama hiki cha Mapinduzi.
Nashukuru. Mimi kwa majina naitwa Ismaili Msalaka, pia ni mjumbe wa serikali ya mtaa kupitia Chama cha Mapinduzi, tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Asante sana. Ni kitu gani hasa ambacho kimekufanya wewe kwanza kujiunga na chama hiki cha Mapinduzi?
Chama cha Mapinduzi kuna vitu vingi, labda ni vitamke vichache tu ambavyo vinasababisha au vinaonyesha kwamba mimi nimejiunga huku kutokana na vitu. Kwanza ni chama weredi, chama chenye sera, chama chenye maono. Inawezekana ninachokiongea kisimfurahishe mtu mwingine ambaye hayupo kwenye chama hiki, lakini chama chenye dira na kila jambo linalozungumzwa kwa mifano na kwa vitendo. Huo ndo kilichonifanya mimi niingie kwenye chama hiki na nione kwamba angalau niwe miongoni mwa viongozi kwenye serikali hii.
Tumeona kuna sera nyingi ambazo wamekuwa wakijinadi, akiwemo mgombea urais wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, diwani wa Chama cha Mapinduzi katika kata hii ya King'ongo na pia mbunge katika kata ya King'ongo. Ni kero gani hasa ambayo umeona kwamba endapo atachaguliwa basi ataweza kusaidia na utapendezwa nayo?
Kwanza ndugu mtangazaji, kifupi ni kwamba ili jimbo la Kibamba hasa kwenye hii kata ya Saranga tulikuwa na kitu kimoja ambacho kimetuletea shida sana kwa muda mrefu. Ili jimbo lilichukuliwa na wapinzani ndani ya miaka 7, sio 10, ni miaka 7. Ili eneo lilikuwa bado liko kwenye changamoto moja, sababu miundombinu mibovu. Hata jambo lolote lililokuwa linawakera wananchi lilikuwa halikufanyika kupitia kwenye hivyo vyama ambavyo vilikuwepo. Kuna kiongozi ambaye alikuwa hapa diwani ambaye alikuwa yeye ndio alikuwa anaitwa ndugu yangu Kinyafu, aliongoza vizuri lakini alishindwa kutekeleza kero za wananchi. Unajua wananchi hawana chama, wanachotaka ni utekelezaji mzuri, lakini Chama cha Mapinduzi kiuhalisia inatenda na inatekeleza, na pia ni chama sikivu. Ndio maana tukaona ni vyema safari hii tutengeneze mazingira, tumsimamishe diwani wa Chama cha Mapinduzi, mbunge wa Chama cha Mapinduzi, pia na rais wa Chama cha Mapinduzi, ili kero za eneo letu, kwa mfano barabara, shule pamoja na maji, ilikuwa ni shida sana. Ndugu mtangazaji, huku usingefika kwa sababu kulikuwa na njia za miguu tu. Sasa tulikuwa tunahitaji barabara zinazopitika, kwa mfano lami, Maeneo mengine yote. Kwa mfano shule yetu ni tope tu. Tunahitaji mtu msikivu, mwadilifu, mchapakazi kweli. Ndio chanzo cha kuona kwamba ni vizuri tusimame kwenye chama ambacho kina mwelekeo mzuri, kina tija, kina nafasi ya kweli. Na hasa John Pombe Joseph Magufuli ni rais ambayo sidhani utamfananisha na nani. Hii inatupa shida. Mimi nakushukuru sana mtangazaji. Ni hayo tu.
Ni kitu gani ambacho naweza kuwaambia chama cha upinzani au vyama vya upinzani wa mwaka huu hapa?
Kitu nilichokuwa nataka niwaambie kwamba upinzani kimoja kikubwa ni kumpigia kura Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu ndio rais ambao amejitolea, ndio rais amejitoa muhanga. Tafuta ndugu mtangazaji, marais wote duniani hakuna rais aliyetamka neno hili kwamba mimi najitolea sadaka kwenye nchi yangu. Hakuna. Ni maneno ya watu wawili tu waliotamka maneno haya: Yesu Kristo, natoa damu yangu kwa sababu ya watu wangu, na John Joseph Magufuli. Hakuna mtu mwingine. Tafuta Google, tafuta. Hakuna rais duniani aliyetamka kwa moyo wake kwamba mimi najitoa sadaka kwa ajili ya taifa hili. Kwa hiyo lazima tumwamini. Mimi nawashauri tu wewe, vyama vingine tuungane, tumchague John Pombe Joseph Magufuli, mambo yaende vizuri, tusiingize bra bra.
Asante sana, naomba umpigie kampeni mtu yetu unayempenda kati ya rais, mtu mmoja tu, kati ya rais, diwani na mbunge hapa. Nakupa nafasi ya mtu mmoja.
Yaani ndugu mtangazaji, utakuwa unaninyima nafasi kwa sababu sefuria haiwezi kukaa kwenye figa moja. Kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, ili maendeleo yatufikie wananchi, mpaka serikali ya mtaa tunategemea tuwe na diwani bora, tuwe na mbunge bora, pia tuwe na rais bora. Kwa hiyo Watanzania wote hasa
Nashukuru sana.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati. New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.